Unakifanya kila kitu kinakuwa kiko poa. Kwa hiyo ninachosisitiza na hata kwa mafundi wenzangu, ukishaona kwamba umefungua gari ya watu ukakuta system ni nyeusi, wala usiulize, hii safishe, badilisha unapobadilisha, funga kazi.
Yani kwa mara ambazo zisumbue si ni zile ambazo zinatumia pump, yani zile compressor za pump zile huwa unakuta ni yani itokee, lakini wade haisumbui kabisa.
Okay, kuna gari ambazo zinakuwa na changamoto kubwa sana ya leakage ya gas. Shit sana hizo hilo tatizo. Kweli inakuwa na changamoto ya leakage ya gas. Gani inakuwa na changamoto sana ya
Ni kweli kabisa, yale ambayo na changamoto kabisa ya leakage ni BM. Yani hasa BMX3. Yani zile gari hata imetoka nani, imetoka showroom sahihi yani. Cha kwanza yani ukiangalia evaporator. Yani hiyo ndio cha kwanza. Athari nyingine ni hizi range. Hizi range hizi labda hii 0 km, lakini hizi zote ambazo zinazokuja hizi ambazo tunakuta ya showroom ni condenser. Yani mara nyingi ukiangalia kwenye condenser lazima utakutana kwamba wanafanya nini, ina leakage. Yani range zote ambazo zimetoka showroom, achana na zile 0 km. Hizi ambazo tunazungumzia za mikononi hizi umechukua showroom sijui nini, 80% ni condenser. Ya ukiwa unatafuta leakage angalia kwenye condenser.
Naonaga gesi zina aina tofauti tofauti. Kuna aina tofauti ya zile AC gas zinazowekwa kwenye magari.
Ya zamani kulikuwa na nani na aina mbili za gesi,
ambapo kulikuwa na gesi inaitwa R134 na nyingine ni R12. Lakini R12 kwa hali ya kawaida ambapo tulisikiaga zamani kwamba ilikuwa inaharibu hali ya hewa kwa wataalamu wano wakaizuia ile gesi kwa sababu anasema ilikuwa ni nzito kweli, na ni kweli ukitumia kipindi hicho ukiwa ukitumia R134 kwenye gari na ukatumia R12 unaona kuna utofauti yani. R12 ilikuwa inachukua muda mrefu kufanya nini, kuonyesha matokeo kwamba gari inakuja au hauje, lakini ukitumia R134 ni haraka sana inafanya nini, inakuja. Na gesi nzuri pia ni nani, ni hizi za Prince yani, japo kuna nadhani kwamba serikali sijui ilizuia hilo swala, lakini zamani kulikuwa kuna gesi ya tunaita mchina ambayo hiyo gesi ilikuwa ni inaunguza system balaa.